Wa Bongo Flava bana, huyu namtaja ni Marioo Toto Bad Bad Nation kabisa. Ameweza kuonyesha furaha yake mara baada ya kufanikisha bana wimbo wake mpya wa Unachekesha kushika nafasi ya kwanza kwenye Apple Music Tanzania. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, bwana Marioo ameweza kueleza kwamba jinsi alivyotumia dakika 9 tu kuandika verse na chorus ya wimbo huo, huku mtayarishaji Esto Kizi Zombie bana akitumia dakika 10 kupiga mdundo mkali. Bana, inaonyesha kwamba dhahiri kwamba muziki kwa sasa hivi umekuwa ni kitu chepesi sana. Marioo katumia dakika 9 tu kuweza kuandika nyimbo nzima full verse, chorus, nini kitu kibao, lakini pia Esto Kizi kutengeneza ile beat, kugonga ile midundo mpaka kukaa vile, yeye ametumia dakika 10 tu afu kitu kimeweza kuondoka. Sasa Marioo alimshukuru Mungu kwa kuweza kupata mafanikio hayo, huku akimsifia Esto Kizi kwa ushirikiano wao mzuri katika kuweza kufanikisha wimbo huo. Lakini pia ameonyesha wazi kwamba anajivunia kufanikisha kile ambacho alikuwa akikiita unyama, au sio bana? Neno hili limekuwa likitumiwa sana na watu wengi kwa sasa hivi. Unyama inamaanisha kwamba kitu kimekaa mwake, kitu kimekaa poa zaidi. Yes, lakini pia kwa kumshukuru Esto Kizi zaidi juhudi zao pamoja ambapo ameweza kuzipelekea wimbo huo kuweza kufanikiwa. Wimbo huu umekuwa ni gumzo na amefanikiwa kufika nafasi ya kwanza kwenye charts za Apple Music ambako jina la Marioo TZ Toto Badi linaonekana kwenye nyimbo 15 hii hivi leo. So jambo ambalo linaendelea kumpa Marioo sababu ya kuweza kushukuru na kuweza kusherehekea. Toto Badi amekuwa pia anatoa ngoma kali sana, lakini kwa sasa hivi ngoma hili limeweza kuondoka. Lakini pia tukienda kule TikTok watu wengi wamekuwa wanaondoka nalo, challenges zimekuwa ni nyingi zaidi. Inaonyesha kwamba ni kiasi gani kwamba muziki wa Bongo Flava unaenda wapi, lakini pia umeweza kufika mbali zaidi. Kitu ambacho kile kimeshangaza watu wengi ni kwamba wimbo ni kama umetengenezwa kwa yani chap chap, yani vitu yani faster faster, goma limeondoka. Lakini pia Apple Music imeweza kushika nafasi ya kwanza. Yani tunakwambia kwamba wimbo huu hadi umekamilika wote kabisa, producer lakini pia na mwandishi wa nyimbo wameweza kutumia ndani ya dakika 19 tu, alafu kitu kimeondoka na ngoma imekwenda kushika namba 1, kwa sababu Marioo ameandika wimbo kwa dakika 9, Esto Kizi Zombie ameweza kutengeneza ngoma hii au beats vile la nyimbo hiyo kwa dakika 10 tu. Ni kiasi gani inaonyesha kwamba muziki kwa sasa hivi umekuwa ni rahisi sana. Drop comment yako hapo kuonyesha kwamba hivi ni kitu gani ambacho kinaweza kusababisha na vitu vikawa vinaenda viral kama hivyo, vinaenda simple kama hivyo, yani watu wamekuwa wamefuatia, kwa sababu ukiangalia ngoma ukienda kule TikTok imekuwa na challenges nyingi sana, watu wamefanya challenge nyingi sana, wameondoka nayo sana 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 kuweza kufika pale ambapo imefika. Endelea kutufuatilia kwa taarifa zote, lakini pia updates ambazo unastahili kuzipata kwa wakati bana, tutakuwa tunakufikisha hapa kwa muda na wakati wowote. Ziladi kabisa, that's my name.